Hapa nipo upande wa Bagamoyo, mkoa wa Pwani, na unachokiona kwa sasa ni shughuli ya kuendelea kuzuia na kudhibiti pengine magari na vyombo mbalimbali vya moto visipite katika daraja ambalo linaunganisha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Hili ni daraja la Mpiji, na watu imewabidi watembee kwa miguu kutokana na vipando kuzuiwa. Vyombo vya moto havitakiwi kabisa kupita katika daraja hili, na hii yote ni kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kuna shimo kubwa pembezoni mwa kingo na daraja. Mengi zaidi tutaenda kuyajua, ngoja tuzungumze na baadhi ya wakazi wa maeneo haya watueleze kwa kina juu ya changamoto ambazo wanapitia kwa siku ya leo. Mimi natumika Ndaba, tuungane kwa taarifa zaidi. Na hapa tumekutana na dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, yuko pembezoni mwa daraja la Mpiji. Pengine tuzungumze naye na kutueleza mengi zaidi. E bana, habari yako?
Salamu mkuu, kwema?
Safi. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yunus Kipingu Mingoi.
Ni mkazi wa maeneo gani? Pengine utueleze daraja hili limekatika kwa muda gani sasa umepita?
Hili daraja bwana limekatika mida hii ya jioni kama saa 11 hivi. Ila toka asubuhi tunavuka vizuri, lakini imefika mida ya jioni jioni saa 11 hapo ndo upande mmoja umekatika hapo.
Kwa upande wenu kama madereva mnaosafirisha abiria na vitu vingine pia, ni changamoto gani mnazokutana nazo, lakini kwenu nyinyi pengine kipi kwenu mmeona kama fursa?
Sisi kwa upande wetu si fursa, kwa sababu tunategemea tutoke upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini sasa hivi hatuvuki upande wa pili, maana yake hata mahitaji yetu muhimu wakati mwingine tunakosa. Sisi tunapenda tuvuke twende mjini tukachukue mahitaji turudi majumbani kwetu, lakini sasa hivi tunakosa kuvuka kwenda mjini, tunabaki upande wa pili huku, ndio kama hivi unavyotuona hapa. Kiukweli tumeathirika pakubwa kwenye shughuli za kiuchumi, kwa sababu kama sisi bodaboda tunategemea tubebe abiria tuwatoe huku tuwavushe kwenda mjini, lakini sasa hivi tunawatoa huku wanaishia hapa, wanavuka kwa miguu, wanaenda upande wa pili, wanachukua pikipiki ndio wanaondoka. Kwa hiyo ndio changamoto hiyo.
Poleni sana.
Asante.
Bwana dereva, tuanze na majina yako.
Naitwa Juma Nasoro Ali.
Pengine changamoto hii ya kukatika kwa daraja kwenu nyinyi kumeathiri vipi shughuli zenu?
Umetuasili sana tu. Tunaona hapa abiria wanapata tabu tu. Tunashindwa kufika ruti yetu. Fika hapo tunaishia kati, ndio hivyo tunavolisha abiria.
Hapa tangu saa ngapi?
Hapa toka mimi imekutia sasa hivi kwa sababu toka saa 12 sema nilikuwa nishapata habari wakati kutoka Bagamoyo. Ndio unapoona abiria wanapata tabu.
Zakaria Jackson Kisonda, mkazi wa Zinga Bagamoyo.
Ni mkazi wa maeneo gani? Pengine mzee Jackson, unaishi huku maeneo ya Zinga kwa muda gani sasa?
Nina muda kama miaka 3
Kwa miaka hiyo mitatu ushawahi kukumbana na changamoto kama hii?
sijawahi, na mimi nashangaa, sijui ujenzi huu utaendelea kwa muda gani, kwa sababu sasa hivi shughuli za watu zina stop. Hata wakiendelea kujenga kwa muda hata wa siku mbili siku moja, bado hitilafu kubwa itakuwa imefanyika. Wito wangu kwamba serikali isimamie miundombinu kisawasawa.
Salumu Omari. Naam.
Pengine Salumu Omari, upo hapa kwa muda gani sasa?
Mpaka sasa hivi nafika masaa 3.
Masaa matatu.
Naam.
Ulikuwa ukitokea wapi na kuelekea wapi?
Nilikuwa natoka Tanga nikaa Dar es Salaam.
Kutokana na changamoto hii sasa, pengine kwa upande wako unazungumziaje na shughuli zako kiuchumi ni vipi zimesimama?
Zimesimama kama hivi unaona, kwa sababu kwanza tumetumia muda mwingi sana tuko hapa. Unaona kama ingekuwa daraja zima sasa ingekuwa tushaondoka. Kwa sababu ya changamoto kama hizi ndio kama hivi unavyoona. Tupo hapa na tuelewi nini tufanye.